Naipigana kabisa. Sasa mimi napigana hii vita. Ya? Sasa unaanza kufight vita ambavyo mwenye alikuwa apigane yeye asha surrender. Amesha surrender. Acha nitumie hivyo ndio unielewe vizuri. Yeye alisha surrender hiyo vita. Wewe unapigana hiyo vita. Yaani kuna vita ingine haitakani una nini? Wewe ulikuwa kuokoa, wewe ulikuwa kuokoa, wewe ulikuwa ni kwenda kuokoa. Lakini sasa umefanya hiyo vita imekuwa ni yako. Ya? Ni chemsha bongo msikilizaji. Usipigane vita vingine. Kuna vita ingine ambayo namna hiyo unahitaji kupigana. Ni ngumu sana kushinda vita ya kumpigania mtu ambaye yeye mwenyewe amefanya maamuzi ya kuondoka. Kuna mtu ambaye amefanya maamuzi ya kuweza kuna namna gani kuondoka tu ya hiyo vita, amesema mimi sipigani kwa sababu anaona hapa hamna la ziada. Amefanya maamuzi ya kuondoka. Alafu wewe unaingia kwa sababu ni best yako, unasema bana, haya hapana. Kuna wakati lazima upime. Kuna kupima, aidha utumie nguvu zako kufanya bidii kumbakiza au uzitumie kuanza upya. Ya? Yaani kuna nguvu zako zimebakia kidogo hizo ambazo inabidi uweze kuzitumia vizuri. Ya, zimebakia kidogo. Sasa unataka kupigana na mtu, ni kama kupiga ngumi kwenye ukuta. Umebakia na nguvu yako kidogo ya kupanga mambo yako upya, alafu unapigana. Usisahau kuna watu utaanza nao pamoja biashara. Ya, utaanza na watu fulani biashara. Urafiki. Kuna watu ambao utaanza nao urafiki. Mahusiano. Kuna watu utaanza nao mahusiano. Mimi acha nikupatie habari mbaya leo asubuhi, siku ya leo, na utaishika sana siku zote. Ila hautamaliza nao pamoja. Kuna watu ambao utaanza nao biashara. Kuna watu ambao ulianza nao urafiki. Kuna watu ambao ulianza nao masomo. Wewe ni msomi, unaingia shule. Kuna watu ambao ulianza nao mahusiano. We uliza watu ambao kwenye ndoa, waliotaka kuwaoa waliwakataa dakika za mwisho mwisho. Waliotamani sana waingie nao kwenye ndoa waliwageuka dakika za mwisho, na wamekula vichipsi kule, wamekula nini, hamburger nini, mapiza, wametandika vitu vyote vile. Lakini siku ya kuoa, hey, aje unioe mimi, aje umechanganyikiwa, kichwa imeanza, umeanza kufiata, yeah, umeanza ati unioe mimi, aje aje aje, am I your class? Yeah, am I your class? Yeah, you just look for your class man. Yeah. Lakini wewe ulikuwa umeweka hapo matumaini, unaona kwamba huyu ni jamaa tutaenda naye mbali. Hey, ati mimi niko, I'm not ready for marriage. I'm not ready. Kwanza wakijua nimekuweka ujauzito, wanakuruka kipetro kipita. Kipetro kipita. Anakimbia. Ai, ai, ai. No, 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 no. Nini, umesema? Nini? Ai, ai, no, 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 I'm not ready. I'm not the one. Mtu ashageuka bwana. Kipetro kipita. Na hivi vyote vinajitokeza namna gani? Na kueleza leo kuna vita ingine huhitaji kupigana. Kuna ingine unaiangalia tu hivi, unatulia, ya, unaangalia hivi kwa sababu ya, ndio hivyo hali ambayo usisahau kuwa siku lazima wewe ndio uwe mwenye matatizo, wakati mwingine wao ndio wenye matatizo. Sio kwamba ati wewe uko na tatizo, ni wao wako na mtazamo tofauti na wao ndio wako na problem. Wako na problem. Usiingie kwenye mtego wa kujilazimisha kumbakiza ambaye ameshaamua kuondoka. Kuna watu ambao wameamua kuondoka. Ya, wewe usianze kuwa king'ang'anizi unasema bwana wewe unaendaje? Hapana, tuko na wewe hapa. We doing this. Hapana, mtu akiamua ku make my decision anataka kuondoka, ya, wewe unamfuata, unaacha kazi. Ati kwa sababu fulani ameacha kazi, wewe unaacha kazi. Ya, yani anakuambia mimi niko kwa nyumba tu. Mimi niko kwa nyumba, niko kwa nyumba. Ya, niko kwa nyumba. Ah, hiyo ilinishindanga. Ya, na mtu saa hiyo ako kwa mwindi mahali analipwa vizuri. Wewe unaacha kazi unakaa kwa nyumba. Hey, sasa si ukuje unione hata mimi niliachanga, tupige story. Ama kwa aoni kuje. Anaanza kuambia nimekimbia ushago kidogo, nimeenda kuona sijui. Anakamuna na akanani. Anakanani. Ala mamangu mama kamlaze mahala pema mapale wema. Yaani by the way, hii script hii nimekumbuka tu. Sasa anakanani, anakanamuna, anakanani. Wewe mnakubaliana na mtu ati hey, twende tuwe, twende tuwe, twende tuwe. Mwingine anaenda kufunikia wake. Wewe kumpiga panga, anaanguka chini, anaenda. Hadi kwa alafu ule mwingine anaona tu anazidi kunona mashavu tu. Na wewe unazidi kukonda. Nani? Na sasa nani anakupikianga? Ni kujipanga, ni kujipanga. Kumbe yeye amefunikia wake. Kuna watu wameua ndoto zao. Nazungumza asubuhi ya leo kwa sababu Kuna watu waliua marriages zao, wakaua completely, marriage ikakufa. Yani jamaa akaifinya, akainyonga, akaisindika kabisa, akaizika. Na mwingine hakwenda kuua, marriage ya kwake imesimama. Yeah? Alafu sasa unakuja kumwambia si tulikubaliana. Wewe akili kichwani bwana. Changanya na za kuzaliwa, za shule na za kuzaliwa. Yeah? Kuna watu wameangamiza mataifa yao, wameua taifa lao, wamepiga, wamebomoa, wamechoma taifa, wamemaliza taifa. Alafu wengine kwa sababu wanaona tu kwenye video, ingine inakuwa ni vitu ambavyo namna hiyo tu ni vitu vya kuact. Alafu there are people watachoma urithi wao, watachoma completely. Yeah, wataanika uchi wao nje kabisa hivi mchana peupe, badala wa usitiri na kuweza kupanga mambo yao kwenye ustaarabu fulani, wanafikia sasa wamekuwa ni majogoo. Nazungumza hata na majenzi. Yeah, nazungumza mimi napatikana vizuri sana. Usiwahi watusi wazee. Wazee waheshimu, hata kama wengine wanakaa wako uchi. Wae, usiangalie uchi wa mzee. Ya wewe jifanye tu uende na kinyume nyume, funika uchi wake na blanketi. Ya kwenye maandiko kuna mtu aliangalia uchi wa baba yake hakutoboa. Wewe unatusi mzee, mzee amekalia kwenye kiti ha, wakati ambapo rais hata na miaka kama ni 11 na amekalia kwenye kiti, ni kiongozi. Mpatie heshima yake, miaka yake ifike 5. Wewe mwananchi ndio unaamua, unampatia ridhaa aendelee bila break ama aende nyumbani akachunge kondoo. Lakini vitu ambavyo vinafanywa matusi, unapata watu wanabaki wanakimbia kwenye, kuna vita vingine watu wamejipata mochari kwa sababu aliambiwa na rafiki yake tu tuende maandamano. Wewe na akili yako tu maandamano. Mama yako ameenda kutafutia unga ukoroge uji, anarudi anashangaa ati mtoto hajafika. Anatafutaje mtu mwenye amefika 18 years? Mtu amekuwa mtu anajielewa. Yani akili ya kusoma changanya na ya kuzaliwa jamani. Ya changanya na ya kuzaliwa. Kuna vita ingine hauhitaji kupigana. Kuna vita ingine unaiangalia tu. Kuna vita ingine unajifunikia kwenye blanketi. Unasema mimi siondoki, nimeshikwa na mafua kidogo, wacha tutaona next week vile kutakuwa. Yeah. Kuna vita ingine ukimbii ndani. Usiingie kwenye mtego. Kwenye maisha kuna watu ambao tumepewa kwa ajili ya majira fulani. There are people that God has given us in a certain time and season. Na yakisha kamilika majira yale, inabidi waende hata kama bado unataka kuwa nao. Ya? Ya? Kuna watu ambao Mungu atawalete for season kwa sababu ya hiyo season na watakuwa baraka sana. Ikifika saa ya kuondoka, uache kuwa king'ang'anizi. Jifunze kubaki na amani yako pale ambapo unadhania utabaki nao kwa muda mrefu. Wameamua kuondoka, wanaondoka tu. Alafu baadaye Mungu analete na wale ambao sasa ndio wako na gear 2. Wale walikuwa na gear 1, Mungu anakupatia gear 2. Watu wanaokupeleka kwenye acceleration sasa ya blessings zako wanachapa gear 3, wa gear 4 wanakuja wakukupeleka kwenye parking, reverse gari wanakupeleka. Lakini wale ambao walianza kulima kule foundation wakaanza kuhangaika kule nyuma, labda Mungu hiyo ilikuwa neema yao ya kwanza. Kuna watu wa kuanza, kuna watu ambao Mungu anawalete wa kuweza kuendeleza, kuna watu wa kuweza kufanya finishing. Umeona relay, watu wanakimbia mbio za 4x4 relay hurdles. Ya ule wa kumaliza labda ndio sasa ndio mwenyewe Usain Bolt hako kwa barabara na warm up anakuja. Wewe unang'ang'ania ule ambaye ameanza jamani. Unang'ang'ania ule ambaye hapa katikati hapa anakuja kukupatia kijiti jamani. Unang'ang'ania ule. Sasa finish akikuja utafanya aje? Maisha ni kama kucheza mpira. Kuna wale ambao Mungu amewabariki kutoka nyuma wanakuja, wanaitwa striking defenders, wale wanakuja beki wa kupanda na kushuka. Alafu katikati kuna wale ambao ni ma striking midfielder. Yeye akipata mpira atapeana kwa ule wa kufunga na afunge, ama mwenyewe anaweza funga. Kuna wale ambao ni ma defending midfielder. Yeye kazi yake anacheza pale nyuma akihakikisha anaweka ukuta, hakuna kupenya. People have been given different gifts kwa maisha. Sasa unaweza kuwa kwamba na gift fulani ambayo Mungu amesema hii sasa imekufikisha kwenye eneo fulani, sasa nikuvuka kwenye eneo la pili na kadhalika na kadhalika. Na hivyo ndivyo kulivyo. Na usipoelewa hii sijui. Ndio chemsha bongo ya asubuhi ya leo.